Naitwa Boniface Show kama ambavyo dada amenitambulisha na ni meneja wa mamlaka ya mawasiliano kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Amenipiga swali la kupanda kwa vocha. Mimi ninasema vocha hazijapanda. Kuna wahuni tu huko mtaani, nadiriki kuwaita hivyo, wameamua kuharibu hali ya hewa. Vocha, utaratibu wa vocha kupanda bei unatolewa na mtoa huduma, kampuni zile zinazozalisha zile vocha. Sasa wale tumeshawauliza, wametuambia hawajaongeza bei za vocha zao. Inawezekana wana mambo yao ya ndani ambao wameyafanya kati yao wao wenyewe, lakini wao vocha zao zinabaki bei ile ile. Kama ni jero au 500 inabaki jero 500 hiyo hiyo, ya buku inabaki ya buku, ya 2000 inabaki ya 2000. Na hawa ndugu zetu wa mitandao wametoa matangazo mbalimbali kwenye vyombo vyetu vya habari pamoja na kwenye mitandao, hizi applications, kusisitiza hilo swala kwamba vocha zao hazijapanda bei, zinabaki jinsi zilivyo. Na leo ndio maana tuna afisa wa polisi hapa ili awasisitizie kwamba wanaofanya hivyo wanakiuka utaratibu na mikataba ya biashara kati ya wao wenyewe. Sisi kama msimamizi, kazi yetu ni kumwangalia yule mtoa huduma anatoa huduma kwa kuzingatia kanuni na sheria. Na kanuni na sheria zinamtaka akitangaza bei, kabla akipandisha bei atoe taarifa kule kwetu. Sasa sisi hatujapokea taarifa yoyote ya kuongezeka kwa bei ya vocha, na tumeshawaita, tumeongea nao. Hata kabla sijaja kwenye hiki kipindi hapa nilijua Mgala utanigonga hilo swali. Kwa hiyo nimeongea na baadhi ya watu wa huduma, hata mameneja wa hapa Mbeya, wakanisisitizia na kunithibitishia kwamba wao hawajaongeza bei za vocha. Kwa hiyo kila mtu anunue vocha kwa shilingi 500, anunue 500, asizidishe senti moja. Na endapo unaona kwamba kuna mtu anauza kwa bei hiyo, toa taarifa, nipigie mimi simu, mpigie kaka yangu wa jeshi la polisi, wapigie wale watu wa huduma wako, kama ni Tigo, Voda, sijui Halotel, sijui TTCL, wapigie simu waambie kuna vocha zenu hapa zinauzwa bei ambayo sio. Lakini jambo lingine, kujitoa kwenye uhuni huo, nunua vocha kwa kutumia zile application zao za pesa. Kama wewe una Tigo Pesa, nunua vocha ya Tigo kwa kutumia Tigo Pesa. Kama ni Voda, nunua kwa kutumia M-Pesa. Kama ni Halotel, nunua kwa kutumia Halotel Pesa. Kama ni TTCL, nunua kwa kutumia T-Pesa. Basi utakuwa umekwepa huo mtego wa kuongezewa hiyo shilingi 200 ambayo ni hela nyingi sana kwa sisi watu wa kawaida kama mimi na wewe. Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo usikubali kuitoa ile pesa, toa taarifa kwa wahusika ili hatua zinazostahili zichukuliwe ipasavyo.
Sawa. Hapa mjini vocha zimepanda. Wao wakasema kwao ni kawaida, maeneo ya vijijini ni kawaida kununua vocha kwa bei ambayo inakuwa imeongezeka tofauti na bei ambayo imeandikwa pale. Wakawa wanataka kujua ni kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inakwama wapi kuhakikisha inawadhibiti hawa ambao wanatupatia hizi vocha wasipandishe.
Mamlaka ya mawasiliano inasimamia bei za jumla, haisimamii zile bei za mtaani za shilingi 100, 200. Sasa tukishaweka bei ya jumla na yule mtoa huduma akishatuletea tangazo kwamba yeye anataka bei yake ya vocha itauzwa shilingi 500, tunampa kibali aendelee kuuza zile vocha. Sasa ikizidi ile bei ya 500, ni kazi ya mtoa huduma kuhakikisha kwamba ile vocha yake aliyoiweka ya 500 inauzwa 500, kwa sababu mtu anayeuza zaidi ya 500 manake hata na serikali anaibia. Ile vocha imetengenezwa kwa utaratibu ambao serikali nayo inapata hapo kodi yake. Ukishaongeza ile pesa ya juu, wale watu ni matapeli wanaouza hizo bei, unless kama wamekubaliana na mtu wa mtandao. Sasa mtu wa mtandao hajatoa hicho kibali cha kupandisha bei, wala hajaomba kibali cha kupandisha bei yake ya kuuza vocha zake. Ukisema TCRA yuko wapi, naingia wapi sasa mimi TCRA? Nimeingia baada ya kusikia lalamiko hili kule Songwe, na tulivyokuja hapa kwenye kipindi last time tukaambiwa kuna vocha zimepanda, tukaenda hewani tukawaambia waache kuuza hizo vocha kwa bei hiyo. Na tunawaomba wananchi, narudia tena, watoe taarifa kwetu, watoe taarifa kwa jeshi la polisi, watoe taarifa kwa watoa huduma wao. Kama umenunua vocha ya Voda kwa shilingi 700 badala ya 500, wapigie Voda, piga namba 100 na eleza kwamba wewe una shida na swala la vocha, taja ile vocha, Voda watachukua hatua. Hivi tunavyoongea Tayari makampuni yameshachukua hatua kwa wale watu waliopandisha bei za vocha. Hao ambao wanaendelea kuuza hizo vocha bei ya juu ni wabishi tu, wana vichwa vigumu, wanatakiwa washughulikiwe. Kwa hiyo wananchi, tunaomba muendelee kutupa taarifa, na kwa sababu nchi yetu ni kubwa na TCRA tuko wachache, hatuwezi kufika kila mahali, lakini kwa kupitia vyombo vyetu vya mawasiliano, redio, simu, namba 100 ya kwenye mitandao, mnaweza mkatufikia kwa namna hiyo na kutoa taarifa. Usiogope wala kuona aibu kutoa taarifa ya kutafuta haki yako. Toa taarifa, na utoaji wa taarifa ni bure. Tutakapokuwa tunamalizia kipindi, Alpha atafafanua namba zile za kuwasiliana na TCRA, na kaka yangu wa jeshi la polisi naye atatoa namba zake ili watu waweze kutoa taarifa kwa jeshi na kwa sisi mamlaka ya mawasiliano tuchukue hatua. Kwanza kabisa, huduma zote za mawasiliano ni huduma ambazo zinatolewa kwa mujibu wa kanuni na sheria ambazo zimewekwa pale na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anayezisimamia ni mimi, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, mwenzangu wa jeshi la polisi na taasisi nyingine ambazo kila mmoja ana sehemu yake anayosimamia. Sasa hizi kampuni zinazotoa huduma, jambo la kwanza ni kutoa huduma kwa kuzingatia zile sheria. Wakishazingatia zile sheria, manake ni kwamba mlaji wake, yeye mtumiaji wa zile huduma zake hataathirika kwa namna yoyote ile. Na inapotokea kwamba ameathirika, kwa mfano utapeli au nini vikitokea, basi vinatokea tu ni kwa sababu mhalifu huwa anatafuta namna ya kupenya penya ili afanye kuweza kutekeleza mambo yake ya uhalifu. Lakini uhakika wangu ni kwamba hata kama akipenya, siku atakuja kuishia kwenye mikono ya jeshi la polisi, ataishia kwenye mikono yetu na ataishia kwenye mikono ya hao watoa huduma. Na sisi tunawabana watoa huduma kama wasimamizi wao kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale tuliyokubaliana kwenye kanuni. Kwa mfano, hiyo tunayozungumzia ya vocha, mtoa huduma tukishaamua ile bei ya mwingiliano kati ya yeye na wengine, yeye kama ana bei yake ya bidhaa yake anataka kuuza, huwa analeta TCRA na tunaichambua ile bei kuona kwamba hii bei imezingatia ile bei elekezi. Tukishaona inazingatia ile bei elekezi, tunamruhusu anaenda nayo sokoni. Anapotaka kubadilisha ile bei, anarudi kwa utaratibu ule ule. Na ndio maana sasa hivi tunasema sisi hatujawahi kupata ombi lolote la kubadilisha bei, na wao pia wamekiri kwamba hawajabadilisha bei, ila tu ni watu wamejiamulia huko mtaani kwa sababu wanazozijua wao. Sasa labda nao wanaofanya hivyo, ndio maana tunasema watoe taarifa kwa jeshi la polisi, walete taarifa kwetu sisi, walete taarifa kwa wale wanaotoa huduma, ili watoa huduma waendelee kuwasimamia kwa mujibu wa kanuni na sheria.